Ibana, msanii Harmonize kwa hivi sasa ameamua kuweka wazi yale yaliyojiri katika siku yake ya jana ya Valentine. Ibana, ameandika katika ukurasa wake wa Instagram maneno ambayo amefanya kuwa na mvuto mkubwa sana, kwa sababu siku ya jana kwao ilikuwa ni nzuri zaidi. Ameandika kwamba "Da Jacqueline, thank you. Nikisema niandike hapa sitomaliza. Nataka tu dunia yote ijue na kupenda sana. Love you so much. I'm sure safari yetu haitakuwa rahisi ukizingatia umri wetu, ila naamini tukimtanguliza Mungu, tukisali na kuomba, hakuna kitakachoshindikana. Nikusisitize tu, simama na mimi mpaka mwisho. Wengi wanamjua Konde Boy, but hakuna anayemfahamu Mr. Rajab kwa sasa na atakayefuata. Love you my love. Thank you for the last night. We had a blast. Zawadi zilikuwa nyingi sana. Nilisahau aka kagari katamfaa Bibi Nova kumpeleka mjukuu wake shule. Mjukuu ajaye on God, amen. Love you so much. Posh Queen, happy Valentine mke wangu na muuni." Kwa kifupi ni kwamba Harmonize kwa hivi sasa anategemea kupata mtoto kupitia yale ambayo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram. Itambulike kwamba Posh Queen basi kwa hivi sasa kulingana na maneno ya kwake Harmonize, Posh Queen ana ujauzito wa kwake Harmonize na inawezekana basi soon as possible, miezi huwa haigandi, basi wote hawa basi watakuwa wanajumuika kwenda kumlea binti yao au mtoto wao. Basi tuseme kwamba ni kwa kifupi na kipindi kifupi tu tangu wenyewe wao wawili waweze basi kukutana na isemekane kwamba nini ambacho kitakuwa kimejiri katika maisha yao na nini ambacho kitaenda basi kujiri katika maisha yao ya usoni. Ni mengi ambayo basi yamesemekana na mengi ambayo basi yamezidi kuongeleka katika mitandao, na katika yale ambayo yamejiri basi kwake Harmonize ni hususan swala zima la mtoto. Ibana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.